Mara kidogo nikasikia pa. Sasa ile paa mwenzangu akaenda chini.
Sasa leo hii ingekuwa imenipata sehemu nyingine, isiondelee mapaja, sehemu nyingine ya mwili wangu kama tumboni, wapi. Kwa hiyo leo hii ningekuwa sipo na familia yangu ingeendelea kuteseka kwa kweli kwa hili.
Habari hii inatokea jijini Arusha. Ripoti ni mwandishi msomi naitwa Korumba Halibabas. Katika hali isiyokuwa ya kawaida, vijana wawili Hasani Shila na Hamisi Muhando wakazi wa Murieti jijini Arusha wamedai kupigwa risasi kimakosa na watu waliojitambulisha kwao kuwa ni watu wa usalama wa wanyamapori. Tumefika hapa leo hii katika eneo wanaloishi na kuwashuhudia vijana hao wakirudishwa hapa baada ya kupatiwa matibabu kutoka katika hospitali ya rufaa ya Mount Meru, na hapa wanaeleza mkasa mzima uliowakuta.
Majina yangu yanaitwa Hamisi Saidi Mhando, ni mkazi wa kata ya Murieti. Kilichotokea ni kwamba mnamo mida ya saa 2:30 kuelekea saa 3 jana, siku ya jana tarehe 3 mwezi wa 3 2024, tukiwa dukani na mwenzangu, tulikuwa tumeenda kuchukua mahitaji ya kila siku. Baada ya hapo tuliona kwa mbele yetu pikipiki na gari zilikuwa zinafukuzana. Kwa wakati huo wanafukuzana, tukasikia mlio wa kishindo kikubwa cha risasi ilipigwa juu. Baadaye baada ya muda wanaendelea kusogea katika maeneo ambayo tulikuwa nao, tuko nao karibu, tuko dukani sisi, wakati wenyewe wanateremka wanasogea maeneo yale pale. Baada ya kupiga risasi ya juu, tukasikia risasi nyingine zimeingia katika mapaja yetu mawili ya la kulia na kushoto, damu zinamwagika.
Unatazama Global TV.
Mimi nikawa kwanza kutangulia kuanguka chini, baadaye na mwenzangu naye wakati huo huo naye akaanguka chini. Baada ya hapo walitupita, pikipiki ilitupita ile mbele yetu na gari lilitupita mbele yetu. Kwa mbele pale tukasikia watu wanakimbia mbele yetu, wakati tunashuhudia gari likasimama lile pale, wale watu walikuwa wanafukuzwa pale wakawa wamekimbia.
Unatazama Global TV.
Baada ya hapo watu waliopo kwenye gari wakatufuata, wakasema nini, tukawaeleza pale kwamba umetupiga risasi, maana tunatoa damu, damu zinatoka kwenye miguu yetu pale tumeanguka. Basi wakasema sisi ni wanausalama, kwa tunawafuatilia hao watu.
Unatazama Global TV.
Kwa hiyo katika kuteremka huku tulipoteza target, kwa risasi wakati gari la teremka risasi kawa zimefetuliwa vibaya nani kimakosa, kwa hiyo ikawa zimetupata sisi. Baada ya hapo wakatuchukua na kupakiza pikipiki na mzigo ambao ulikuwepo ndani ya pikipiki hiyo, tukaelekea moja kwa moja eneo la hospitali ya Murieti tukiwa na balozi msaidizi ambaye anaitwa
Unatazama Global TV.
Walikuwa wanakimbizwa kwa sababu gani? Walikuwa wamebeba nini?
walikuwa wamebeba walivyokuwa wanadai ni nyara za serikali.
Unatazama Global TV.
Yeah. Kwa hiyo sasa baada ya hapo wakatupandisha tukapanda moja kwa moja mpaka hospitali ya Murieti pale, tukaingia tukapatiwa huduma ya kwanza. Kwa hiyo wakati tunaendelea pale na mazungumzo mengine yakawa yanaendelea, tukawa tunahojiwa, polisi walikuja pale wengineo wakawa wanatuhoji, tukawaeleza namna hali ilivyotupata. Baada ya hapo nadhani mambo mengine yakawa yanaendelea, tumelazwa, tupata huduma kwanza, tumelazwa pale kwa muda mpaka mnamo wa saa 11, saa 10 saa 11 nadhani kamida saa 11, 11 saa 10 tukahamishiwa hospitali ya Mount Meru kwa ajili ya matibabu zaidi.
Okay. Na matibabu nani alikuwa anagharamikia?
Matibabu kwa ujumla walikuwa wanagharamikia hawa ambao waliotubeba,
Unatazama Global TV.
Okay.
hawa walikuwa waliotubeba ni wana usalama.
Okay. Wewe unajishughulisha na shughuli gani?
Oh, mimi ni mwajiriwa wa kampuni ya Falcon Dry Cleaner.
Chukuliaje?
Ni tukio baya kidogo na la kusikitisha kwa sababu sikuwa nimetarajia kwamba litanitokea janga kama la namna hii.
Kwa kweli imenihuzunisha, nimeumia kwa kweli, sababu sikuwa natarajia jambo kama lilitokea namna hii.
Unatazama Global TV.
Na hizo risasi hazijagusa mfupa wa paja.
Hizo risasi hazikugusa mfupa wa paja. Madaktari walituambia kwamba hazijagusa, zimepiga sehemu za juu kwenye nyama, hazijagonga mifupa tulivyopewa maelekezo na madaktari pale. Kwa nilikuwa naomba serikali kwa kweli iniangalie kwenye swala hili, kwa sababu tayari ni mtihani mkubwa umeshanipata. Sintokuwa na uwezo wa kuendesha familia yangu, na nilikuwa na uwezo wa kutoka hapa kuelekea katika kazi zangu mjini, lakini kwa sasa hivi sintoweza tena kwenda, kwa sababu tena nitakuwa wakati huu nimeshapata matatizo, kwa hiyo nashindwa kwenda, na mimi ni baba wa familia vile vile, watoto wananitegemea, mke wangu vile ananitegemea na mambo mengine kwa ujumla. Kwa hiyo shughuli zangu zote hakika zitakuwa zimesimama. Kwa hiyo nilikuwa naomba serikali sana iniangalie katika swala hili, kwa sababu nimeshaathirika sehemu kubwa sana.
Unatazama Global TV.
Sina chochote cha kufanya sasa hizi. Kwa hiyo nilikuwa naomba serikali kama serikali iweze kuniangalia, iweze kutuangalia, kwa sababu ni tukio limenisikitisha sana na yani kwa kweli sijui nisemeje, kwa kweli limeniumiza sana kwa sehemu kubwa. Shughuli zangu zote zitakuwa zimesimama. Kwa hiyo naomba serikali kwa hali na mali, kwa namna yoyote vile iweze kunisaidia katika hili.
Ili tukio nimepokea kama ajali, kwa sababu hakuna aliyokusudia kwamba itakuwa hivi. Kwa sababu ilikuwa ni jioni kabisa, ni usiku ule. Tulikuwepo tumemaliza kusali hapa, tukakaa nje pale, tukasema tutoke pale tuende hapo juu.
Juu wapi?
Hapo kwa Alex hapo dukani, kwa sababu ilikuwa kuna nani miskoli ambayo alikuwa ametupigia. Sasa mimi nilikuwa sipatikani, mwenzangu alikuwa anapatikana.
Mmeenda kupata mahitaji.
Tulienda kufuata mahitaji tu. Sasa baada ya kufika pale hata tujakaa muda. Yaani tumefika tu pale kwanza tulikuwa tunasalimiana, kusalimiana kidogo, mara tukaona gari na pikipiki zinafuatana kule. Alafu ilikuwa ni giza, umeme umekatika, saa 3 tulikuwa tunaziona. Mara kidogo nikasikia pa. Sasa ile pa mwenzangu akaenda chini. Sasa mimi nataka nirudi nyuma hivi, na mguu haufanyi kazi tena. Ikabidi sasa ile uoga sijui nini, nikasema ai, ngoja nitambae niende kwa huku nyuma ya nyumba.
Unatazama Global TV.
Kwani niliweza nifika pale kwenye benchi nikalala pale pale. Sasa mwenzangu na yeye akalala pale pale chini.
Francis Mbise ni diwani wa kata hii, hapa anathibitisha kulifahamu tukio hili.
Asante. Kwa majina anaitwa Francis Mbise, diwani kata ya Muriet. Nitoe pole nyingi sana kwa wananchi wenzangu mtaa wa Elwanyi kata ya Muriet, ambaye kwa jana walipata changamoto ya kupigwa risasi, ambaye walipigwa ikionekana kwamba alikuwa anayepigwa sio wao, lakini baadaye wamekuja wakapata changamoto ambayo wao wamepatikana na risasi.
Unatazama Global TV.
Lakini pia namshukuru Mungu hapo baada ya kupata hilo tukio, taarifa hiyo muda wa saa 6, basi
Unatazama Global TV.
waliweza kuwaishua pale kituo chetu cha Muriet na wamepata huduma vizuri. Lakini baadaye sasa ikawa wamekuja wakahamishiwa Mount Meru. Kwa hiyo kikubwa tu kwamba nishukuru pia na wale wahusika ambaye jeshi la maliasili na wao kwa walitoa ushirikiano kwa kweli, kwa sababu baada ya kufanya tukio hilo waliweza kutoa support, wakampeleka hospitalini, lakini baadaye wakamhamishia Mount Meru na hata paka leo tulikuwa nao wote.
Unatazama Global TV. Unatazama Global TV.
Nini kifanyike sasa, kwa sababu wale watu ni tegemezi kwa familia zao?
Kikubwa tu niseme tu kwamba sababu tayari ilikuwa tumekaa nao, wanasema watatoa ushirikiano mpaka saa ya mwisho. Kikubwa tu kwamba tuwaombe, kwa sababu imeshatokea, basi tuwe na umoja wa pamoja kushirikiana kuhakikisha wale wananchi basi wanapata huduma.
Unatazama Global TV.
Kwa mfano kama wale ni watu sasa hivi wamelala, Hawafanyi kazi yoyote, lakini ukiongelea mtu mwingine pale mke wake anahesabu siku ajifungue, na mwingine ana mtoto mchanga, na mwingine ana watoto ambao anawasomesha.
Unatazama Global TV.
Kwa hiyo kwa sababu tumekubaliana kwamba tutakutana kesho, tutaweka vizuri ili tuhakikishe kwamba wale wananchi basi ambaye wamepata changamoto wanapata huduma, lakini pia wanapata ile haki yao ambaye wamejeruhiwa.
Unatazama Global TV.
Na nimefurahi kwa sababu walikuwa na ushirikiano mzuri. Kuna mtumishi mwenzao aliyemtuma pale Mount Meru, tulishirikiana wote pamoja, hawajaonyesha kiburi yoyote. Kwa hiyo kikubwa tu kwamba, lakini nitoe wito kwamba kwenye makazi ya watu ni wasipende kupiga risasi, kwa sababu kwanza risasi ukipiga juu kuna kukuta mtu ana pressure, anaweza kadondoka, lakini pia unaweza ukamkuta mtu umepiga ukiwa una lengo la kumpiga, lakini ukampiga mtu, na ndio kilichotokea.
Unatazama Global TV.
Kwa hiyo niwaombe kwamba jeshi la polisi watumie tu vyombo vya moto kwa utaratibu unaostahili na isije ikatokea tena, sababu ukweli naamini kwamba wala watapona, kwa sababu hawakuumia sana, ambayo najua hawajavunjika.
Unatazama Global TV.
Nimepata kwenye kikao cha mtaa huo huo na wakatoa taarifa kwamba hao watu wa maliasili wanakimbiza watu vijana wa pikipiki na mwisho baadaye kuhatarisha maafa kwa watoto wadogo, lakini pia kwa wenyewe wanaendesha pikipiki. Kwa hiyo ndio maana natamani kusema kwamba kuna taratibu ya kumkamata mhalifu na sio kutumia chombo chochote cha moto kama risasi au kumkimbiza mtu na gari, kwa sababu unaweza kumkimbiza utamgonga mwingine, au yeye mwenyewe anayekimbia ataweza kaleta athari nyingine kwa jamii. Kwa hiyo kikubwa tu niombe tu kwamba watumie busara tu katika kusaidia jamii, kwa sababu ile ilikuwa ni kusaidia, lakini kumbe imebadilika, imekuwa ni kuonea jamii.
Hadi hivi sasa jeshi la polisi mkoani Arusha halijatoa taarifa yoyote juu ya kutokea kwa tukio hili.
Mkuu wa chuo cha Kilimanjaro Institute of Technology and Management kilichopo Mwenge, Dar es Salaam na chenye ithibati na usajili wa NACTVET number regi mkwaju ane mkwaju 029 anapenda kuwatangazia ofa maalum wahitimu wote wa kidato cha 4 2023 kwa kozi mbalimbali za kompyuta zikiwemo computer application, ICT for beginners, PC maintenance, video production, graphics and design pamoja na CCTV camera. Kozi hizi zitaanza tarehe 11 mwezi wa 12 2023 kwa awamu ya kwanza na tarehe 8 mwezi wa kwanza 2024 kwa awamu ya pili. Pia mhula mpya wa masomo kwa kozi za IT, Business, Hotel Management na Front Office utaanza tarehe 18 Januari 2024. Kwa maelezo zaidi tupigie 0717816034 na 0766348652. KITM, elimu na ujuzi ni msingi imara.